Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Inshallah leo tunaingia katika darasa ya pili au katika sehemu ya pili darasa yetu hii ya hukumu tajwidi. Sehemu ya kwanza ilihusiana na hukumu nne ambazo kwamba zinazalikana kwa sababu ya nuni sakina, nuni sakne au tanwini kukutana na moja katika herufi 28. Na tukasema kwamba huko huzalikana hukumu nne, tumeshazisoma. Kilichobakia inshallah baadaye ni kufanya mazoezi ya kusoma Qur'ani ili kuona je, tunazitabiki, tunazifuata vizuri. Leo tunakwenda katika fasli ya pili au sehemu ya pili. Sehemu ya pili inahusiana na ahkam almimi as-sakina, hukumu ya mimu ya sakina. Sasa so nun tena. Kwa hivyo tazama hapo katika hiyo sehemu, kwanza tusome kidogo. Anasema idha waqa'a ba'da al-mimi sakina, itakapokaa. Kama kwambia ni waqa'a, si maana yake kukaa, maana yake ni kutokea, lakini Kiswahili tunaposema ikitokea haiji barabara. Kiswahili tutasema itakapokaa. Itakapokaa baada ya mimu ya sakini, ahadu hurufi alhija, moja katika herufi hizi za kufanyia hija, za kuhiji, za kuhijia, alif ba ta tha mpaka mwisho, ni al 28 ambazo idadi yake ni 28. Falil mimi sakina, basi hapo tena inakuwa hiyo mimi sakina ina nini? Thalathatu ahkami, inakuwa na hukumu tatu. Kule ziko nne, katika nuni sakina ziko nne, mimu sakina ziko tatu, na hazina tabu. Hii ni rahisi, ndio rahisi yao. Moja, pili al-idghamu, al-idgham. Tatu al-idhhar, idhhar. Kwisha, zimekwisha. Sasa sitaki nikusomeni mambo mengi hapa, nataka nikufahamisheni kifupi tu. Kwanza iache ikhfa, ndio ya mwisho hiyo. Tuje katika al-idgham. Idgham inakuwa wakati gani? Inakuwa mimu na mimu. Umefahamiana eh? Huku kuna mimu ya kwanza ina sekne, halafu mimu inayofuata ya pili itakuwa na fatha, kama ina kasra, ina dhamma, inaunganishwa, inafanywa idgham. Kisha mimu na mimu basi. Kwa hivyo al-idgham ni wakati inapokutana mimu na mimu, mimu moja na sekne ya kwanza na ya pili inakuwa mutaharrika, ina haraka, ama ni fatha au kasra au dhamma. Halafu tuje katika samahani, turudi katika al-ikhfa. Al-ikhfa nimekuwa chini kama haina mushkila. Al-ikhfa haina tabu yote, ni mimu imekutana na be, bas kwisha, hukumu zote zabakia ni idhhar bas. Mefahamiana eh? Kwa hivyo ni sehemu tatu tu, mambo yake ni matatu tu. Al-idgham iko mimu na mimu, mefahamiana eh? Al-ikhfa katika hapa chini, idha waqa ba'da mim sakina harfu ba, ikuwa mbele kuna be bas. Kwa mfano wama hum bikharijina, wama hum bikharijina, hukmu ni ikhfa. Zilibaki mote tena mpaka mwisho. Ukiona kuna mimu sakina, kuna herufi inafuata mbele yote, basi ni idhhar tu, kwa maana kwamba mimu uisome sawa sawa, usije kufanya tanwini. Unafahamu eh? Usije kusema alam tara yamshi, makosa hayo. Wa hum fiha khalid, makosa. Na hapa ndo kwenye makosa makubwa tuingia katika herufi mbili, inapokuwa mbele kuna fe na inapokuwa kuna mimu, ndipo hapa maulama watu hadhari zaidi. Inapokuwa mbele kuna fe au wau, ndo makosa watu mengi hufanya hapo. Wakasema kwa mfano wahum fiha khalidun, hapana, wahum fiha, wahum fiha, ikamilishe mimu isikilikane, udhihirishe, halafu bila kufanya huna ondoka, kama herufi inafuata mbele yake. Kwa hivyo hukumu ni tatu tu, inapokutana mimu ni sekne na herufi 28, moja itakuwa ni al-ikhfa. Al-ikhfa wakati gani? Wakati kuna mimu ni sekne na mbele kuna nini? Kuna be. Na kwa hivyo kama nilivyokuambieni kwamba al-ikhfa, ikhfa ya mimu, mdomo uache wazi kidogo, ndio ikhfa ya mimu eh. Ikhfa nyingine inakuwa tofauti, lakini ikhfa ya mimu mdomo uache kidogo wazi. Kwa hivyo kwa mfano hapa kakupa aya wama hum bikharijin, wama hum bikharijin min nar yani. Kwa hivyo usomaji utakuwa wama hum bikharijin, wama hum, Wama hum bikharijin. Fahamiana? Halafu zama aya nyingine akasema inna rabbahum bihim, inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Inna rabbahum bihim, rabbahum bihim. Tumesema kwamba al-ikhfa ipatikane mambo mangapi? Kwa hapa ni mawili tu. Kwa hapa ni mawili tu. Hapa ipatikane ghunna, tumefahamiana na kuificha ile mimu isitoke safi basi. Kule katika ikhlabu ndio hupatikana mambo matatu ya ziada, lakini ikhfa ya mimu hapa kuna mimu tayari iko tayari, mambo mawili yanapatikana basi, kwamba mimu uifanyie ghunna na uifiche isitoke safi. Halafu tena unakuja al-idgham, haina ni kila utakapokuta mimu ina sekne na mbele yake kuna mimu nyingine ni mutaharrika. Kwa mfano ukisoma aya wallahu ya'idukum maghfira au lahum ma yashaun, lahum hum mimu ina sekne, halafu kuna ma mimu ina fatha. Kwa hivyo hapa idghamu lahum ma, lahum ma. Kwa hivyo unasikia so mimu tena hiyo Hiyo ni ghuna iliyopatikana kwa sababu ya kufanya idgham. Lahum ma yashaun, sawa, lahum ma yashaun. Wallahu ya'idukum maghfira, sawa, wallahu ya'idukum maghfira. Inakuwa kuna mimi na sekne na mimi ya pili na inakuwa hapo hukumu ni idgham, na munubakia mote ni dhahar. Alam tara, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, usije ukasema alam tara, makosa idhari hapo. Yamshi, usije ukasema yamshi, yamshi fil aswaq, makosa. Isome alafu ondoka, yam ikamilishe, yamshi fil aswaq, yamshi fil aswaq, sawa. Wa hum fiha khalidun, wa hum fiha khalidun. Usije ukasema hum fiha, hapana, wa hum fiha khalidun, ikamilishe kama taarifa pili bila ya huna. Kwa hivyo hizo ndio hukumu ambazo kwamba zinazalikana katika hii mimu sakina inapokutana na moja katika herufi hizo 28. Ni tatu tu, hazina mushkila wote, na kila moja ina herufi yake moja, isipokuwa idhhar ni herufi zote zibakia. Ikhfa herufi yake ni moja, inakuwa mbele kuna b. Idgham herufi yake moja, kuna kuwa na mim vile vile mbele mimu na mimu, na kubakia zote ni idhhar, kuna mimu ya sekle na herufi nyingine zote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.